Karibu Tuzo Online.
Uongozi wa klabu bingwa Tanzania Bara Simba uliomba radhi mashabiki na wanachama wa klabu hiyo kufuatia matokeo ya kufungwa bao 1-0 dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao ulichezwa Jumatatu ya tarehe 17 jijini Mbeya kwenye uwanja wa Sokoine. Simba wao waliweza kutoa neno la kuomba radhi kwa mashabiki na wanachama wake kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, ambapo inaamini neno hilo litafika kwa wakati, lakini pia litawafikia wengi. Walisema, tumehuzunishwa wote kwa matokeo ya jana. Safari ya ubingwa bado ni ndefu na malengo yetu ni kutetea ubingwa. Kwa matokeo ambayo Simba waliyapata, iliendelea kuwa na alama 24 zinazoweka nafasi ya pili baada ya kucheza michezo 11, huku Mbeya City wao wakifikisha alama 19 na kukwea hadi nafasi ya tatu, huku Young Africans wao wakiendelea kuongoza msimamo wa ligi kuu kwa kumiliki alama 32 baada ya kushuka dimbani mara 12. Lakini leo hii kupitia kurasa zao tena za mitandao ya kijamii, klabu ya Simba imeweza kutoa taarifa ya msiba. Taarifa yenyewe ni kama ifuatavyo. Wameandika: tanzia, uongozi wa klabu ya Simba umepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha shabiki wetu Khalfan Mwambena mwenye umri wa miaka 17, mkazi wa kata ya Kalobe jijini Mbeya, aliyejinyonga siku ya mchezo dhidi ya Mbeya City Januari 17. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Christina Musiani amethibitisha kuwa marehemu alijinyonga kabla ya mechi na si baada kama wengi walivyoripoti. Marehemu aliacha ujumbe kwenye karatasi unaosomeka, napenda sana Simba, I love Simba, na nikifa nizikwe na jezi ya Simba. Khalfan ameonyesha mapenzi makubwa kwa Simba. Tunamwomba Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amen. Kama ambavyo nimekuambia, hiyo ni taarifa ya msiba ambayo imetokea pale katika jiji la Mbeya, na Simba wao wameamua kuweka clear kile ambacho kilikuwa kikiendelea kwamba amejinyonga baada ya mchezo wao ambao walipoteza dhidi ya Mbeya City, na kusema kwamba sio kweli, shabiki huyo alijinyonga kabla ya mchezo huo, na kusema kwamba ameacha karatasi inayosomeka naipenda sana Simba, I love Simba, na nikifa nizikwe na jezi ya Simba. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen. Lakini pia tuendelee kuwaombea ndugu zetu ambao wapo katika matatizo, wengi wao wakiwa wanaumwa, lakini pia wapo ambao wapo na shida mbalimbali, nao Mwenyezi Mungu awatie afya na nguvu. Usisahau kusubscribe na kuturn on alarm notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.